Nikukaribishe ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV kutazama taarifa kwa fupi ambayo usoma kwenu nami David King. Mkaguzi msaidizi wa polisi kata ya Mkolani iliyomo ndani ya wilaya Nyamagana pa mkoani Mwanza, Bwana John Meta amezungumza na wazazi juu ya ulinzi dhidi ya watoto kutokana na hali ambayo sasa hivi imeibuka ya ulawiti kwa watoto hasa wanafunzi. Meta ameongea hayo kwenye kikao cha wazazi katika shule ya msingi ya Ibanda iliyomo ndani ya kata ya Mkolani hapa mkoani Mwanza.
Anarudi nyumbani humkagui hata daftari ile kuangalia tu hata siku moja hakuna, wiki nzima. Ukiachana na masuala ya kukagua kila siku mtoto, hata mwili wake mkagui anafanya nini. Juzi kati tumewakuta watoto kama sita hivi chini ya jiwe kule juu Kasese, wanakaa chini ya jiwe mpaka wanapika kule. Ina maana wewe mzazi haujui chochote kinachoendelea kuhusu mtoto wako. Sababu ni nini? Kwa tusiwafuatilie watoto wetu? Shida iko wapi? Tujitoe kwa sababu uliwazaa, ni mtoto wako. Kila siku fuatilia mtoto akienda shule, akitoka shule, fuatilia nyendo zake, anakwenda kufanyaje na akirudi yuko katika hali gani. Watoto kila siku wanafanyia ukatili wa kingono. Mambo yamekuwa mengi, kila siku tunayapata mapya. Lakini mzazi huyo huyo ukimwambia njoo tusaidie hata angalau tupate ABC 1 2 3, mzazi hautaki kutoa ushirikiano. Unaogopa kwamba ulifikiri labda ukitoa ukweli kuna 1 2 3 4, unahisi labda sijui utageukiwa, sinakuwaje, kumbe ni uongo tu. Tuendelee kufuatilia nyendo za watoto wetu, tusiwaachie. Watoto wetu wanaharibika wakiwa wadogo, na sababu sio wao, sababu ni wazazi wenyewe, sio watoto wale. Mimi siwezi nikawalaumu kwa sababu kama wale sita niliowapata na wauliza, nyinyi namna gani, kwa nini mnakaa kwenye mapango? Wanakwambia wazazi hawataki kutununulia madaftari. Aya, mtoto anakaa kwenye mapango, wewe umetoa taarifa gani shuleni? Umekwenda kufanyaje? Kuna shule za kanda ya Mwanza Kusini huku, shule ya msingi Buhongwa, shule ya msingi Ibanda na Mkolani. Kuna changamoto. Wazazi mmelala. Unakwenda kazini, unaondoka, unamwachia mtoto mfanyakazi wa nyumbani, utafikiri yeye ndio mzazi. Unarudi unamuuliza mfanyakazi, mtoto amefanyaje? Kwani usimfuatilie mtoto wako? Yule mfanyakazi ndio amemzaa yule mtoto. Wazazi tumebadilika. Unazaa afu unamwachia mfanyakazi, mfanyakazi ndio afanye kila kitu. Tuwalee watoto katika maadili mema.